Maybe this love not for me. I'm single.
Unakumbuka tuna kama siku kadhaa hivi Harmonize kabla Valentine iliweza kuweka bango kubwa akasema I'm single. Tukashtushwa kwa sababu ndo kipindi ambacho alikuwa ameshaachana na Kajala na tukajua amepata baby mpya ambaye tulihisi ni Feza Kessy, kumbe ilikuwa ni project tu. Harmonize usingo ni umetaradadi, yani ni single alafu single tena. Baada ya ile bango kubwa I'm single, tukajiuliza nini kinakwenda kutokea. Harmonize akasema mnamo tarehe 20, tarehe 14 mwezi wa pili rasmi ataweka wazi kwamba nini kilifanya aachane na mwanamke wake, ataeleza kila kitu kuhusiana na mahusiano. Lakini kitu kikubwa ambacho alikizungumza alisema maybe this love is not for me, I'm single, alafu I'm single again. Kwamba unajua kuna ile kwamba nimekula alafu nimekula tena. So akizungumzia usingo ni kwamba I'm single again, kwamba alishawahi kuwa single, lakini pamoja na kwamba alishawahi kuwa single amekuwa single tena. Inaumiza sana kuwa single alafu na kuwa single tena. Anyway, kwenye Sanuka this time Harmonize ameweza kumposti dada wa Diamond Platnumz anaitwa Esma Platnumz ambaye ameposti video akiwa anajirekodi anaimba ngoma ya Harmonize. Haijawahi kutokea kwa msanii kutoka record label fulani walioko nyuma yake, na maanisha kwa mfano Wasafi, eti familia ya Diamond Platnumz ijirekodi ikiimba nyimbo za Harmonize au za Alikiba na kuposti, ni ngumu sana. Lakini pia vivyo hivyo kwa Harmonize, familia ya Harmonize eti ukaona imejiposti ngoma ya msanii mwingine ikajiposti, haiwezi kujirekodi na kujiposti. So ni kitu ambacho hatujawahi kukizoea kukiona. Hata Harmonize baada ya kuona video hii ya Esma Platnumz amejirekodi na kusema I'm single again, akaichukua na kuiposti kwenye akaunti yake. Comment zimekuwa nyingi. Harmonize alisema kwamba do people look better when they are single, yani kwamba watu wanaonekana vizuri sana wakiwa single, kama hashtag Esma Platnumz. Kuna watu wanasema kama director Bravo akasema ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukadhani huyu ni Esma Platnumz, ila ukiangalia kwa makini utagundua ni yeye kweli. Haya, au tumuoe huyu afu Mondi awe shemeji yetu kaka. Watu wametaka muoe Esma alafu Diamond awe shemeji. Mr. Mwanya anasema huyu dada huu wimbo ameimba kwa hisia mno, hata sijui nini kimemkuta. Du, dunia hii hamo, huo ni mtego, shauri yako. Sophie akasema Esma hana unafiki. Kari akasema kama vipi oa huyu. Huyu akasema huna kinyongo Makonde. Huyu akasema hii video mbona sisi hatuna, atakuwa amekutumia DM. Sawa, unaongeza chumvi. Oya Konde, tumchukue huyu alafu kila ndege awe shemeji. Watakubali, sema tu hawezi sema watakosa ugali. Anyway, we ni mmoja kati ya watu ambao tunamfahamu Esma Platnumz. Kwa nini ameamua kujirekodi na hii? Juzi kulikuwa na mvutano kati yake na Petit Mani, ambao Petit Mani alisema ilikuwa ni siku ya Valentine, akatengeneza zawadi kwa ajili ya watoto wake, akawapelekea shule, lakini amefika shule akaambiwa huwezi kuonana na watoto. Basi akaacha zawadi, mtawapa watoto wangu. Zawadi pia ikarudishwa nyumbani siku ya pili yake. Na anasema hivi Petit kwamba ni kitu ambacho kilimuumiza sana kwa sababu mtoto ni wa kwake yeye pamoja na Esma Platnumz, na Esma pamoja na familia ndio wamezuia kwamba mtoto hataki kuonana na baba mtoto. Baada ya kuposti hivyo, Esma Platnumz alirudi kwenye mitandao na akaweza kuandika kwa mara ya kwanza, na akasema hataandika tena, na alisema anakumbuka, na akatupostia picha. Picha aliyoposti alisema anakumbuka wakati anapiga hiyo picha alikuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz na alikuwa amefukuzwa na mwanaume wake ambaye ni Petit, na mtoto alikuwa na miezi 3. Anasema ni tukio ambalo linamuumiza mpaka kesho, na anasema yeye kwa namna ambavyo anafahamu maisha yake yalikuwa na anaelewa namna gani ambavyo alipitia kwenye changamoto mbalimbali, japokuwa walikuwa wakirudiana na kuachana tena, ila anasema kwamba alifanyiwa kitendo ambacho yeye hakikipenda kabisa. Na Esma Platnumz ni mwanadada ambaye anasema nilipata shida sana kwa sababu huwezi amini nilianza kuuza mafuta na nilikuwa na mafuta machache sana, na anakuambia huwezi kuamini hayo mafuta alikuwa anafanya anayauza, watu wengi sana walikuwa wakimcheka kwamba dada Diamond Platnumz anauza mafuta, lakini mpaka leo amefika alikofika leo. So nataka wewe kwenye comment section uniambie Esma Platnumz baada ya kuachana na Na Petit Mane alikuwa anatakiwa kufanya nini? Kwa sababu alipita kwenye mahusiano kadhaa, aliolewa na Msizwa na wakaja wakatengana, lakini pia tulimuona kwenye mahusiano na Coy Mzungu, baadaye wamekuja wameachana. Sasa hivi anasema yuko single, nani anafaa kuwa naye? Harmonize pia sasa hivi anasema yuko single, nani anafaa kuwa naye? Naitwa King B, the one and only, the best of the best presenter in Bongo Tanzania. I'll be back to you.
Maybe this love not for me. I'm single. It's so hard to say bye-bye. Say bye-bye. 'Cause my dream was to love you till I die. Till I die. And I know I'm gonna miss you so bad. So bad. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama. I'm gonna be okay, mama. Such a shame, mama.